Lion, in short wananiita Heart. Die hard wa Sakaja hapa kwa ground. So nataka niseme hivi, kama mtu amefanya kizuri ni lazima asifiwe kwa kizuri. Ukiangalia Sakaja amesaidia sana hapa kwa ground, sana sana our Green Army ambaye ni ndugu zetu. Tunaona vile wanajikaza, wanatia bidii, tunaona vile wanasafisha mitaro, tunaona vile wanatoa mpaka hata paka zimekufa, hata watoto wamekufa, wanatoa pale kwa mitaro. Mimi nataka niseme hivi, Sakaja anafanya kazi mzuri, ame create employment kwa vijana. Hiyo ni jambo lingine la maana sana lenye Sakaja amefanya. Lingine nataka niseme hivi, wamama wetu walikuwa wanateseka sana kulisha watoto. Ulikuwa unapata mama kupata shilingi 50 aende anunulie mtoto chakula akule, ilikuwa ni shida, maana hakuna mtoto anaweza soma bila kukula. Sakaja akakuja akalete project ile ya chakula. Tunaona saa hii amepunguzia kina mama mzigo Nairobi. Mama sasa Sakaja, county government ya Nairobi inalipia mtoto 45 bob. Mama ni shilingi 5 peke yake ndo anatoa. Mimi nataka niseme pongezi sana kwa Sakaja, maana tumeangalia kaunti zingine hatujaona magavana wamekuja na project kama hiyo, na mimi nafurahia sana maana saa hii unakuja unapata mama hapa Nairobi amepunguziwa mzigo. Kwa hivyo nataka niseme hivi, Mheshimiwa Sakaja, mimi nakutakia tena 2032 bado urudi hapo, maana mimi sioni competitor mwenye anaweza kukutoa hapo. Uko na kura ya kina mama na uko na kura ya kina baba na uko na kura ya vijana. Mimi ile kitu nataka niseme, Mheshimiwa Sakaja, unapokuwa unaenda kukuja hapa Embakasi, kuna shida ya kazi kwa vijana wengine. Unapata vijana wanalala kwa kiwanja hapa Jacaranda, unapata vijana hawana makazi, hawana manyumba, unapata vijana. Kwa hivyo mi nataka Mheshimiwa Sakaja, maana unakuja na Mheshimiwa Rais, nataka kitu inaitwa vijana wapate kazi. Sahii Mheshimiwa Rais vile anakuja kulaunch affordable house hapa Jacaranda, tuko na vijana wengi wenye wanaweza patiwa hiyo kazi. Hatutaki mtu kutoka nje, kwanza uanzie kwa boma. Sisi vijana tunataka kazi hapa, tunataka kazi kwa sababu hii kazi ukipata utaweza kulisha mke wako, utaweza kulisha wazazi na utaweza kulipa hizi nyumba za wenyewe. Kwa hivyo tunasema Mheshimiwa Sakaja, ukiwa unakuja hapa na Mheshimiwa Rais, tunataka hii jambo iongelewe sana, iongelewe sana, ndo vijana wapate kazi. Kwa hivyo mimi, hiyo ndo jambo lenye mimi nasema hivi. Na Mheshimiwa Rais Ruto, sisi tunakupenda kama vijana wako kwa ground na tunakupenda zaidi. Na Mheshimiwa Rais Ruto amefanya kazi.
Order, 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 order.
Order. Wewe kijana, toka hapa pia wewe. Hiyo ujinga yako peleka kwa nyumba yako.
Order, order. Wait, tunaongelea magavana.
Ako sawa wapi?
No, no, no. Ako sawa.
Mchukue aende kupigia content kwa nyumba.
Nani?
Ongea. Leo mtu aingie hapa ati one time utajua kwa umbwa nini.
Tunaongelea nini?
Ingia hapo useme one time useme.
Oh, anamkaribisha. Oh.
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Rais Ruto, tunakukaribisha sana na tunafurahia sana. Mheshimiwa Ruto, acha nikukumbushe, kuna wakati mahali ulipelekanga 20 million ambaye vijana wakitaka kwenda kuchukua hiyo 20 million ilete Jacaranda, ilete sasa hapa, sisi tutaichukua, maana tuna mahitaji na majukumu mengi. Wengine wanataka kuweka mabiashara, wengine wanataka kufanya mambo tofauti. Kwa hivyo mimi nasema Mheshimiwa Rais Ruto, ukikuja usisahau Jacaranda. Hapa Jacaranda ndo mahali panajulikana sana, na hata we mwenyewe State House unajua Jacaranda, na hata ushawahi kanyaga Jacaranda. Sasa sisi tunasema kabla utoke hapa ukiwa umesha launch barabara, tunataka ukuje hapa kwa kiwanja Jacaranda uongee na mwananchi hapa hivi, maana Jacaranda ni sauti ya Wakenya wote. Hapa ndo kuna siasa, hakuna mahali pengine kuna siasa kama Jacaranda. Na hapa Jacaranda vijana tuko hapa hivi tunapiga siasa, tunapiga siasa yako hapa.
Na ile ndo kitu mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Rais Ruto, ukikuja hapa kumbuka vijana wa hapa. Unapolaunch hizi nyumba, tunataka makazi, dada zetu pia wapate makazi, hata kama ni uji watakuwa wakikoroga wakituletea, hiyo bado ni kazi, ni EMPLOYMENT utakuwa umecreate. Kwa hivyo mimi nikimalizia nasema hivi, Mheshimiwa Rais, unakaribishwa, unakaribishwa na unakaribishwa na ujihisi hapa ni nyumbani. Thank you.